Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mkiongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Uwekezaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote, Mheshimiwa Sophia Mjema, Katibu Uenezi na Itikadi Chama cha Mapinduzi, ukimwakilisha Katibu Mkuu, waheshimiwa wenyeviti wa bodi mbalimbali za taasisi zetu za umma na binafsi, watendaji wetu wa taasisi zetu zote, natambua uwepo wa Gavana wa Benki Kuu na viongozi wakuu wa taasisi, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia uwekezaji, pia watendaji wote wa serikali ambao mko hapa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, namuona katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Nimtambue pia Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa ACT, ingawa leo anakuja kama mwezeshaji, lakini kwa heshima yake lazima tumtambue. Wanahabari na wengine wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi ya kukukaribisha, lakini kabla sijafanya hivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kufikia hatua hii ya leo tukiwa na afya njema na kutuwezesha kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu, na leo tukiwa hapa tukiwa tumetoka kwenye maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe kwa mipango ya ndani ya serikali yako ambayo hakika Watanzania wanashuhudia mabadiliko mbalimbali kimaendeleo. Lakini pia unapoendelea na mipango hii, umeamua kuweka utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali ndani ya serikali, kuyapa miongozo na kupata mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali. Ulianza na mawaziri pamoja na makatibu wakuu. Leo hii unakutana na waheshimiwa wenyeviti na watendaji wakuu wa taasisi zetu za umma. Natambua siku tatu zijazo utakutana na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Hii yote ni katika kuijenga serikali imara yenye mwelekeo wa kimaendeleo na serikali ambayo itakuwa na matokeo. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapokutana hapa na taasisi zetu za umma, lakini pia tumealika taasisi binafsi ambazo zinatekeleza majukumu yake kwa kuongezea tija kwenye serikali yetu. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Uwekezaji, lakini pia mtendaji mkuu wa Hazina pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambaye huwa anatumia nafasi hiyo kuishauri serikali. Mimi sikusudii kuyarudia, lakini yote haya yaliyozungumza na waliotangulia pamoja na maelekezo yako ambayo leo utayatoa kwetu yanatengeneza msingi wa kukumbusha wajibu wetu kwenye taasisi hizi. Lakini mbili, tutafanya mapitio ya mafanikio tuliyoyapata huko nyuma mpaka leo. Vile vile tutaainisha changamoto tulizozipitia kwenye taasisi zetu. Na mwisho kikao hiki kitatoa mwelekeo ambao tunatarajia tuwe nao kwa mafanikio zaidi. Na ndio kwa sababu pia hata kauli mbiu yetu inaeleza kwamba lazima kikao hiki kitoke na mageuzi yenye tija kwenye taasisi zetu za umma kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, haya ambayo yametanguliwa kuzungumzwa na watendaji wetu pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ilikuwa ni utangulizi, lakini kubwa tuko hapa, mimi Mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wengine kama wasaidizi wako kuja kupokea maelekezo yako ili tuyafanyie kazi kusheneza malengo uliyokusudia ndani ya serikali. Na nitoe wito kwa watendaji wote na waheshimiwa mawaziri, haya ambayo Mheshimiwa Rais leo atayatoa kwenye mashirika ya umma ambayo yametuendelea kutuletea tija, ni muhimu tukayazingatia. Kwa ni matarajio yangu kwa waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na watendaji mlioko hapa, wakati wote katika kipindi cha siku 3 tutakuwa hapa tukisikiliza uwezeshwaji wa namna ambavyo tunaweza kuendeleza taasisi zetu kimkakati, ili tutakaporudi sasa kupitia vikao vyetu sisi mawaziri na makatibu wakuu kupitia baraza la kazi, tutaendelea kuimarisha yale yote ambayo yameimarishwa, yamezungumzwa hapa. Watendaji kupitia forum zenu, kupitia makatibu wakuu wa wizara mbalimbali zinazosimamia mashirika yetu, tutapata miongozo na usimamizi wa karibu. Mheshimiwa Rais, mimi nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya taasisi. Mafanikio makubwa yapo, lakini penye mafanikio hapakosi changamoto. Tumekuwa tukielekezana, kusimamiana na hakika tunaenda vizuri. Basi fursa ya leo hii ni ya kupokea maelekezo yako. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na umma huu. Asante sana.
Mama,